Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Moja kati ya maswali ambayo nimeulizwa ni namna gani mjamzito anaweza kulala. Namna ambayo inashauriwa mjamzito kulala bila madhara yoyote kwa mama na kwa mtoto wake. Swali hili nitalijibu kama ifuatavyo. Namna salama kabisa ya kulala katika kipindi cha ujauzito ni kulala kwa upande. Unaweza kulala kwa upande wa kulia, pia unaweza kulala kwa upande wa kushoto. Tafiti mbalimbali za kisayansi zinaonyesha kuwa kulalia mgongo ukiwa na mimba yenye zaidi ya wiki 28 za ujauzito kunaongeza hatari ya mtoto kufia tumboni kutokana na kukosa mzunguko wa damu wa kutosha kutoka kwa mama. Mama mjamzito anapolalia mgongo, mtoto huiminya mishipa ya damu inayosafirisha damu kutoka kwenye moyo wa mama kwenda kwa mtoto kwa ajili ya kupeleka hewa safi na virutubisho muhimu kwa mtoto. Ikiwa mishipa ya damu itaminywa na mtoto mama anapolalia mgongo kwa muda mrefu, mtoto atakosa virutubisho hivyo na hewa safi, hali inayohatarisha maisha yake tumboni. Hali inaweza kuwa mbaya ikiwa utalalia mgongo kwa muda mrefu sana. Hivyo kama kwa bahati mbaya ukashtuka usingizini na kujikuta umelalia mgongo, usiwe na hofu sana. Unachotakiwa kukifanya ni kurudi kulala kwa upande kama kawaida. Pia inashauriwa kutumia mito kuipanga kitandani ili kukusapoti kama ni mtu wa kujigeuza geuza sana ukilala. Japo upande wa kulia na kushoto zote unaweza kulalia, ila baadhi ya wataalamu wanashauri hasa mama mjamzito kulalia upande wa kushoto. Kwa sababu kulalia upande wa kushoto kunasaidia damu kupita ya kutosha kwenda kwa mtoto ili kupata virutubisho vya kutosha kwa ajili ya ukuaji wake. Pia inasaidia figo ya mama kufanya kazi vizuri kutoa takamwili za mama na mtoto nje ya mwili kwa wepesi. Utoaji huo wa takamwili ndani ya mwili pia kunasaidia kumkinga mama mjamzito kutokupata tatizo la kuvimba miguu na mikono. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.